Mi napenda photography, like hiyo si siri, kama msee yote unanijua, unajua mi na photography. So like sometimes unaweza amka, unaamkanga sometimes hauna stress, hauna nini, and then you're supposed kwenda job and then zinakushikia huko, you get? So luckily for me, mi najuanga niko na hizo auras, I can tell whenever they are coming. So it took me some time kuweza kujipackage professionally, ikuwe client akitaka kitu inakuwa delivered whether I get seizures or not. My first corporate job nilipata because ya Angaza Kifafa Roadshow tulifanya Machakos. Yes. Before that sikuwa nimefanya event yoyote, sikuwa like ile event unaweza weka kwa nini. So my first corporate shoot nilipata, wacha niseme hiyo ndio ilikuwa portfolio, you get? Mi naitwa Ramadhan Duvela Nyongesa. So mi niko 29, tunazeeka, photographer, and I have a business na run ya photography company. So under me kuna watu pia wenye wako under me jobs nini nini. So challenges ni kadhaa depending na line ya life yenye uko, kaa ni social, kaa ni professional. So as much as naongea hapa na hiyo ni haimaanishi eti inakuanga too smooth. For instance, like my social life, unaona, I'm a man, you want to, unafika age, you want to settle down, nini nini. And honestly, because hawezi tell ukiniangalia niko na epilepsy. And you open up and you tell these people you think you found the one, and you talk and you open up and they like you, like wacha niseme umepita exam zote. And then because this is kitu mi sipendi kuficha, you tell them about it, unaona, and for some reason the sexy dies, you see. So, or even worse is that they sympathize with you, unaona. So like they start asking you awkward questions, nini, like wanaacha kukutreat sasa kama mtu wa kawaida, wanakutreat ni mtu hata nikaa huwezi jifanyia chochote. And I really hate that. Mimi that's a big turn off. But in some cases, unaona, you find some people wenye maybe wako na experience nini nini, sio wote wabaya, but there are people that whenever they realize, heri utreatiwe hivyo from the get go, unaona, hata before mtu ajue uko na. But whenever they start treating you differently after wamereal, it doesn't matter what they do. Hata kama for example ni job yenye maphotographers wanalipwa 10K, unaona, whether itareduciwa kwa sababu uko na epilepsy ama itaongezwa, for some reason una feel like it's either wana discredit wewe ama wana sympathize na wewe. So hakuna shortcut. Personally I just want to be treated like, okay, ka binadamu. Yes, are there challenges? Yes. But my most traumatic experience ilikuwa shule. Unaona, class 5 particularly, and I'll never forget 11:27 a.m. ilikuwa nini ya, I'll never forget. I can even describe kenye teacher alikuwa amevaa ama nini. So apparently alitupatia homework na sisi wote kwa class we did not perform that well. So asubuhi ndio huyo anakuja kichapa because to class yote imefail. Na mimi sikuwa na expect. So akanishtua. Na hiyo kunishtua nikiwa mtoi ilikuwa inanitrigger. And then no one knew nilikuwa na epilepsy. Hakuna hata mmoja. Ikanishikia hapo kwa class. Trust you me, I remember there was this one particular boy, ever since then, alikuanga, we were this tight. Alikuanga akiniona, anatema mate. The more natreatiwa hivyo, the more nilikuwa na get angry, na, then I pile up, na pile up, and then inanitrigger, tena napata seizure. So akinitreat hivi nakasirika, inanitrigger. So ilikuwa imenini hivyo.
And we ni mtoi bado hujui kumanage emotions zako vizuri. My first corporate job nilipata because ya Angaza Kifafa Roadshow tulifanya Machakos. Yes. Before that sikuwa nimefanya event yoyote, sikuwa like ile event unaweza weka kwa nini. So my first corporate shoot nilipata, wacha niseme hiyo ndio ilikuwa portfolio, you get? So like I normally try convince msee kwa biz hapo kwa hapo, tunamaliza hapo badala ya kwenda let me see, let me see. So if I sit down, assuming hakunge kuanga na hizi road shows, that first one, where will I be? I don't know. The most important thing is that you meet people wenye wako na condition kama yako and they're like, how do you do it? So hata nikiwa huko kwa hizo road shows, naona gari imeacha, nakimbizana nayo, you cannot tell niko na epilepsy, because if there's something, if you want to be my enemy, nionyeshe ni treat kaka victim, tunakosana. Like I really hate that. I really, really hate that. Most people, these people open up to me through photography, no? And then they realize my story, unaona? And then they hear my story ya kuovercome na venye nimego through hii situation. You find that through my story wasa wanakuwa impacted hivyo hivyo, and it feels good, unaona, when people come to you for solution, yet there are some people who thought there's nothing that can amount out of you. Kuna msee alikuwa ameniambia, manze, huwezi toboa kwa industry. It feels awesome. Hiyo whenever I get that check, inaweza hata kuwa ni check ya 10K, unaona? Kwa msee mwingine, maybe videographer mwingine anaona, but the emotional attachment behind that check, only God anajua. Mungu tu ndio anaweza explain. I cannot explain because to me, and when I, unajua kuna so sema this is not about the money, and imekuwa ni kaa cliche. Sasa tu nakwambia I do this for the passion, I do this for nini, but it's not about the money. Mimi literally is not about the money. It's about proving a point to myself and to everyone else.